Tumeshaona green card ni nini, tumeshaona njia mbalimbali za green card unaipataje, lakini kuja kuangalia zile njia ambazo tumezungumzia, njia nyingi zinakukupa wewe ugumu wa kuweza kuzipata, lakini kama nimezungumza, tutakwenda kiundani kuzungumzia Green Card Lottery au Diversity Visa Lottery. Tuanze kama jina linavyoonekana au linavyosemekana, diversity. Lengo la hii ni nini? Mnamo miaka ya 90 serikali ya Marekani kupitia bunge Congress waliona kwamba watafute njia mbalimbali za kuweza kuleta wahamiaji wengi Marekani kutoka katika kila nchi au katika kila pande ya dunia. Tunafahamu kwamba ubabe au ukubwa wa Marekani unatokana na diversity walionayo. Hiyo diversity wakataka kuiongeza zaidi. Kwa hiyo wakaanzisha green card kwa kigezo kwamba nchi ambazo zina immigrants wachache basi zipewe fursa za kuweza kucheza hii bahati nasibu waweze kuja au kuingia katika nchi ya Marekani. Ninapozungumza immigrant, naomba unielewe kitu kimoja. Watu wengi tunafanya makosa kuelewa nini maana ya neno immigrant. Unakuta tu mtu amekuja Marekani pale, amekuwa mwanafunzi, amesoma PhD miaka 4 na anajiita ni immigrant. No, wewe sio immigrant. Immigrant ni mtu mwenye green card, mtu ambaye ameshakuwa permanent resident, huyo ndio immigrant. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa immigrant visa na non immigrant visa. Immigrant visa ni visa unaenda kuishi Marekani permanent, unakuwa permanent resident. Non immigrant unaenda kuishi Marekani kwa malengo, unaenda kufanya kitu fulani, kama ni kusoma, kutembea, kutibiwa, alafu unarudi katika nchi yako. Hata kama miaka 10 hujawa immigrant, lazima urudi katika nchi yako. Kwa nchi ambazo zina immigrant wachache, watu wenye green card wachache, zile nchi zikaruhusiwa kuwa zinaweza kuapply. Nchi ambayo yenye watu zaidi 50,000 ndani ya miaka 5 waliopewa green card kupitia njia ya familia au njia ya kazi, nchi ile itaondolewa kushiriki katika Green Card Lottery. Na baada ya kila mwaka wanaangalia watu wakipungua, ile nchi inakuja kurudishwa. Najua utaniuliza swali, je, nchi yangu mimi imekidhi vigezo, inaruhusiwa kuomba? Ndiyo, inaruhusiwa. Katika bara la Afrika ni nchi moja tu ambayo hairuhusiwi kuomba, ni nchi ya Nigeria, na yenyewe ni kwa sababu tu kwamba tayari imefikisha watu zaidi ya 50,000 ndani ya miaka 5. Kwa ukifika mwezi wa 9 wanatoa listi tena mpya ya watu au nchi ambazo ziko tayari kuweza kuomba. Kwa lengo kubwa ni hilo hapo, kuhakikisha watu wanakuja kule kujenga diversity ile pale. Kwa hiyo uombaji wake tutakuja kuangalia sababu unaombaje ombaje, lakini uombaji wake ni tofauti, umekuwa wa urahisi wa hali ya juu sana, tofauti na njia nyinginezo. Mfano, njia ya kwenda kupata green card kutumia njia ya kazi, njia sijui ya ndoa, njia sijui ya kuwa religious, njia sijui za ukimbizi, ni njia ambazo ni ndefu na ni kubwa mno na zina gharama kubwa zaidi, tofauti na njia ya kuomba kupitia bahati nasibu. Ninafahamu watu wengi ambao kila mwaka maisha yao yanabadilika baada ya kuwa washindi wa bahati nasibu hii hapa.